Yahweh.
Nimejifunza kudhiliwa, kukataliwa, katika yote wewe bado ni Mungu.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kazi uliyoifanya kwa ajili ya Mungu
ikakulipe na kuzidi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Daudi akamwambia ndugu yake Shama, Daudi akawaambia ndugu zake kina Eliabu, Daudi akawauliza watu waliokuwa wamekusanyika kusubiri Goliati awatukane, akasema,
atafanyiwa nini mtu atakayemdondosha Goliati? Hatufanyi kazi bure. Haleluya.
Sema kuna malipo, kuna malipo katika utumishi wa Bwana, kuna malipo. Haleluya. Daudi alijua ana mbegu.
Unataka kujua mbegu yake?
Do you want to know? He said.
The anointing, mafuta. Alipakwa mafuta ya kuua dubu, alipakwa mafuta ya kuua simba. Akasema ile mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yangu leo itanipa mke wa mfalme. Leo itanijengea nyumba. Leo sitalipa kodi za nchi hii. Leo ndugu zangu, watoto wangu wote watakuwa huru. Hebu mtu mwenye upako aseme ongeza upako. Simama useme ongeza upako. Ongeza upako.
Sema Mungu tumia upako ndani yangu. Kichaa awe mzima, wafu wafufuke, wenye kansa wapone. Haleluya. Mtu ametumia milioni 1, amekwenda kansa kupona kansa Uturuki, amepeleka kansa Uturuki, amepeleka kansa Urusi, amepeleka kansa Ujerumani. Sema, mwambie Bwana, umeweka mbegu ndani yangu, na hii mbegu ni neno lako, na hii mbegu ni upako wangu. Acha nikaipande na nivune, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako. Receive the anointing, pokea upako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akasema ile mbegu ni neno, kwa neno lako itakuwa, kwa neno lako watu watafunguliwa. Haleluya.
Amina. Siku moja Mungu akamwambia Elia,
One day God told Elijah,
wewe mwenyewe umeanzisha. Wewe mwenyewe umeanzisha.
You are the one who started this.
Kwa neno lako mvua haitanyesha.
By your word, The rain won't be there.
Miaka 3.5.
3 years and a half.
Watu hawatavuna.
People won't harvest.
Wakipanda mbegu hazitaota. Sasa Elia utakula nini?
So Elijah, what are you going to eat?
Sisi hatutaitegemea ardhi peke yake. Bwana akamwambia,
sikiliza, wakati wanakufa na njaa nitamtuma kunguru.
Amen.
Wakati ardhi haitoi mazao, nenda kwenye kile kijito cha Kericho, kunguru atakuwa anakuletea nyama na maji. Asubuhi anakuletea. Elia chai yake ilikuwa ni nyama. Nyama wangapi huwa asubuhi kwenye breakfast kunakuwa na nyama? Basi Elia ilikuwa hivyo, akiamka asubuhi breakfast yake nyama. Halafu jioni pia inakuwa imekangwa, inakuwa tofauti. Kunguru analeta.
Haleluya.
Lakini sikia, ninamtuma malaika wa Bwana mahali unapoishi. Ninamtuma malaika wa Bwana mahali unapoishi. Ninamtuma mtumishi wa Mungu mahali unapoishi.
Kwa kuwa kunguru ilifika wakati kijito kikakauka, kunguru akaruka.
Kunguru alipoondoka, Mungu akamwambia Elia, nenda mahala mji mmoja unaitwa Sarepta, kuna mwanamke hana chochote.
Yuko mwanamke anayesubiri kufa, na mimi najua kuna watu wanasubiri kufa, na mimi najua kuna watu wanasubiri kuondoka warudi walikotoka, na mimi nasubiri kuna watu ambao wanasema siku ya kufukuzwa imefika, na mimi najua kuna watu wanasema mahali hapa tumeshindwa, lakini sikiliza nikwambie, yeye aliyemtuma Elia anamtuma malaika wa Bwana leo aliye tayari kumpokea kwenye ndoa yake, kwenye shughuli yake, kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake. Sema napokea. Sema napokea.
Walikuwepo wanawake wengi Sarepta, walikuwepo matajiri ambao wangeweza kumtunza Elia, lakini una kitu cha tofauti wewe ndani yako, wewe unayependa na Bwana. Hebu sema, sisi ni wale tunaopiganiwa na Yesu. Sisi ni wale ambao watu wakisema tunakufa hatufi. Sisi ni wale ambao watu wakisema tunaondoka wataendelea kutuona. Sisi ni wale ambao wanasema tutalia wataona machozi yetu, kwa kuwa Bwana anatuneemesha. Haleluya.
Kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana. You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
Nimejifunza kudhiliwa, kukataliwa katika yote,